Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandagor ameelezea hatua yake ya kupiga marufuku mikutano ya hadhara katika kaunti hiyo, akisema kuwa ni kwa sababu za usalama wa wakazi wa kaunti hiyo na cheche za maneno kati ya upande wa serikali na vilevile upinzani, cheche ambazo anahisi huenda zikatonesha kidonda cha machafuko ya mwaka 2008. Upande wa CORD nao umeshikilia msimamo wao kwamba hapo kesho watabisha hodi katika uwanja wa Eldoret 64 kukutana na wafuasi wao. Huku hayo yakijiri, seneta wa Nairobi Mike Sonko amefika mahakamani kupitia ombi la dharura akitaka mikutano yote ya kisiasa ikiwemo ile ya CORD na Jubilee kufutiliwa mbali.
CORD imekariri kuwa ifikiapo kesho watabisha hodi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, tayari kwa mkutano wa umma utakaofanyika katika uwanja wa Eldoret 64. Liwe liwalo, wapende wasipende, ndio kauli wanayoshikilia, japo maandalizi hayajaanza rasmi. Kufikia sasa wanaimani kuwa ifikiapo kesho uwanja huo utakuwa umesheheni rangi ya mrengo huo. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Uasin Gishu Menjo Kipkorir, usalama umeboreshwa na wanapendekeza mazungumzo ya kitaifa vile vile kuelekezwa katika serikali za kaunti.
So we are now, our meeting is on and all is proceeding well, and we expect people who are coming there to come and listen, and by the end of the day make their own decisions and go home peacefully the way they have come.
Sisi hatujui, tunatangaza hapa ya kwamba tutaenda Eldoret, mwingine apende asipende.
Upande wa pili, gavana wa eneo hilo Jackson Mandagor anacheza zeze tofauti. Anasema marufuku aliyoweka ni ya muda tu na kwamba msukosuko wa kiusalama unaoshuhudiwa nchini ndio sababu kuu, pamoja na kidonda ambacho anahisi bado hakijapona.
Every politician posturing now, mupende musipende. If you say now mupende musipende, suppose hata sisi tuseme hapa mupende musipende, hamwezi kuwa na rally. What is going to happen?
Bila shaka siku ya kesho ndiyo msema kweli kuona iwapo CORD itakaidi amri ya serikali ya Uasin Gishu na kufanya mkutano wa hadhara mjini Eldoret au la. Francis Mtalaki, KTN Leo.